Mi kwa jina naitwa Bernard Sindeka, ni mwalimu wa chuo cha ufundi VETA Njiro. Kwenye maonyesho haya tumekuja na cocktail special kabisa ambayo tunaita ni furaha ya ndoa. Kwa nini tunaita ni furaha ya ndoa? Ni kwa sababu moja kati ya ugomvi ambao umekithiri kwenye familia nyingi ni pamoja na ugomvi unaosababishwa na unywaji wa pombe. Aidha inaweza ikawa ni kwa baba wa familia au mama wa familia. Sasa saa nyingine ile ugomvi unasababisha mtafaruko kwenye familia. Baba unapata anapenda kunywa pombe, labda pombe anakunywa sio ili alewe, ni kwa ajili labda kuvibe. Mwingine anakunywa ili ku stimulate mwili, ku refresh. Lakini sasa ile harufu akifika nyumbani mama kuona tu bana huyu ananuka pombe, itakuwa amepita club au amepita wapi, inaleta shida. Sasa kwenye kuongeza thamani kwenye hivi vinywaji, si tumekuja na uongezaji na ubunifu wa kutengeneza cocktail, kwa maana ya kwamba kuongeza flavor, kuongezea taste na kuongezea muonekano, kama unavyoweza kuona kwenye picha hizi hapa. Sasa kwa nini ni furaha ya ndoa? Ni furaha ya ndoa kwa sababu tutatengeneza kinywaji ambacho either awe ni baba au ni mama akinywa, mwisho wa siku akifika nyumbani asiweze kusikika kwamba ananuka pombe wala akiwa amelewa chakari. Kwa maana ipi? Atawezaje kutokulewa? Tunawezaje ku maintain mtu kutokulewa chakari? Ni kwa sababu kwa kutumia vipimo, kwa sababu hapa tunachokifanya tunafanya cocktail chemistry, si ndio? Tunabalansisha equation ya pombe na hivi vinywaji ambao sio vilevi, kwamba mwisho wa siku kwenye hii glasi ambayo ni tunaita ni cocktail glass, nitakapomsevia mtu huku, pombe atakayokunywa inakuwa iko minimized tayari, ile alcohol iko minimized tayari. Kwa hiyo ataendelea kuvibe kawaida, lakini flavor itakuwa tofauti, taste itakuwa tofauti, ile harufu ya kwamba na pombe na nini haitakuwepo. Ndio maana tu mwisho wa siku sasa nikaja na jina kwamba ni furaha ya ndoa. Ndio.
Nawaza sijui nitakuwa navujisha siri ya mahakama kwamba ni vitu gani special ambavyo vimewekwa humu hadi vinasababisha huo usalama huo.
Okay, sasa kwenye vitu tunavyoviweka naweza nikaviongelea vitu vikuu vitatu in general sana, kwa sababu nikiviongelea kwa ndani sana vinakuwa ni vingi, kwa hiyo nitaviongelea in general. Cha kwanza tunakuwa na issue ya flavor, kwamba tunatumia vitu gani kuongeza flavor. Kwa mfano kwenye cocktail ambayo tunaita nje ya ndoa tunatumia syrup. Syrup za matunda. Kwa mfano tunaweza kutumia strawberry, naweza nikatumia chocolate syrup, naweza nikatumia pineapple syrup, yoyote kwa ajili ya kuleta flavor. Flavor ile harufu, kwa sababu ni harufu kwa unapokuwa una communicate na mtu kwamba umekunywa pombe, lakini ukicommunicate na mtu harufu anayosikia ni ya strawberry, hauoni kwamba inakuwa ni vibe zaidi. Lakini kwenye issue ya taste tunatumia mint leaves, lakini pia tunatumia simple sugar syrup, kwa maana ya kwamba tuna blend sukari kwa kutumia blender, then tunapata kile kimiminika cha sukari tunatumia kwa ajili kama kwa issue ya taste. Lakini kwenye upande wa kuminimize alcohol ikae kwenye level ambayo mtu inaweza kumsababishia asizime wala hangover, tunatumia hichi kipimo tunaita ni tot measure. Hii ndio tunatumia kwa ajili ya kustandardize kiwango cha alcohol kwenye glass.
Asante sana. Na vipi? Kuna mengine yanasaidia kwenye ndoa?
Kuna mengine anasaidia. Kwa mfano kwenye hii issue ya kwenye cocktail ambayo nasema ni furaha ya ndoa, nje na kwamba inalinda mambo ya ugomvi na nini, lakini kwenye mambo mengine pia inasaidia kwa sababu ya mchanganyo na kuwa unatumia, tunaweka na kuna vitu ambavyo unatumia kwa mfano kama ginger na nini, inasaidia kuleta ile hamu, kustimulate mwili na nini. Kwa hiyo inasaidia, inaendelea kuleta furaha kwenye ndoa pia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mmekuja na suluhisho kwa ajili ya ndoa.
Yeah, exactly kabisa.